Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Nuru ya Asubuhi au Morning Light kutoka hapa kanisani Gilgal Pasiasi Mwanza, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu wetu amekuwa mwema tena kwetu kama ambavyo ni mwema siku zote. Leo tena tunaona uaminifu wake na tunaona wema wake kwetu kwa sababu ametulinda na ametutunza katika usiku wote ulioisha, na ametujalia tena kuiona siku njema ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yetu. Na maandiko yanasema hii ndio siku ambayo Mungu ameifanya, na sisi shughuli yetu ni kuifurahia na kushangilia katika hiyo. Kwa hiyo ni siku ya furaha, si siku ya huzuni, si siku ya uchungu tena, ni siku ya kusahau ya jana mabaya na kukamata mema aliyonayo Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi hiki, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki na akupe neema ya kusikiliza na kukupa upokeaji mwema wa kile ambacho Mungu yuko tayari kusema na maisha yetu katika siku ya leo. Nataka kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 11 na mstari wa 28 pamoja na ule wa 29. Biblia inasema katika mistari hiyo kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ujumbe ambao nataka ni uhubiri katika dakika chache hizi za asubuhi ya leo unasema kwamba raha ya nafsini mwako si lazima iwe ni raha ya mazingira yako au raha katika mazingira yako. Raha ya nafsini mwako si lazima iwe raha katika mazingira yako. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tumechanganya maandiko haya. Yesu alipozungumza mistari hii miwili, alizungumza mistari miwili inayotenganisha pia mazingira mawili. Maisha yetu yana utu wa ndani, lakini pia yana utu wa nje kwa maana ya mwili, lakini nje pia kwa maana ya yote yanayozunguka maisha yetu kwa maana ya mazingira. Kwa hiyo mazingira tunayokuwemo ni nje, ni utu, yanazunguka utu wetu wa nje au yana mahusiano ya karibu na pengine mchangamano wa karibu na utu wetu wa nje. Lakini utu wetu wa ndani ni kitu kingine kabisa. Utu wetu wa ndani unaweza kuwa na hali tofauti na utu wa nje kabisa. Yesu alianza mstari wa 28 anasema jambo linaloitwa kusumbuka na kulemewa na mizigo, kwamba nje twaweza kuwa ni watu tunaosumbuka, tuna mambo mengi yanayotusumbua nje, tuna mambo mengi yanayotulemea nje, yanatusumbua, yanatulemea kabisa. Mambo yanayotusumbua na kutulemea huko nje yapo mengi sana. Wakati mwingine yanaweza kuwa ni kukosa hiki na kile katika mahitaji mbalimbali ulionayo, mambo ambayo unataka uwe nayo kwa ajili ya kukidhi haja mbalimbali ulizonazo, lakini hauna nyenzo za kutosha, hauna rasilimali za kutosha, hauna upaji wa kutosha katika hayo unayoyahitaji. Hilo peke yake latosha kukusumbua na wakati mwingine kukulemea. Wakati mwingine ni mahusiano na watu wa karibu, watu wa karibu kabisa ambao usingetarajia wangekuumiza, wanakuumiza. Wanaweza kasema maneno yakakuumiza, wanaweza wakakusaliti watu wako wa karibu, mke, mme, marafiki na kadhalika. Saa ingine ni watu uliwahi kuwatendea mema na au unawatendea mema hata sasa na hujaacha, lakini wao wakakulipa mabaya, wakakutendea mabaya, na wewe ukajisikia kusumbuka sana, Ukajisikia kuumia sana, ukajisikia kabisa kusongwa mno. Wapo na huwezi kuwazuia wasiwepo. Huo ni ulimwengu wa nje unaozunguka mazingira yako. Huwezi kuwafanya watu watakao kusaliti wasiwepo, watakuwepo. Watu uliowaamini, watu wa karibu kabisa na wewe wanaweza wakakusaliti. Hilo huwezi kulizuia, wala huwezi kusema wasiwepo, kwa sababu watakuwepo tu. Watu uliwatendea mema wakakutendea mabaya, huwezi ukafanya wasiwepo, watakuwepo kabisa. Watu ambao uliwakaribisha, watu baadaye wakakutenga, wapo na huwezi kufanya wasiwepo. Watu ambao unafanya kazi nao, ambao kila unapofanya lolote zuri wao wanaliita baya, hawatakushukuru kwa jambo lolote unalofanya, wala kutambua kwamba una mchango wowote katika maisha yao. Wapo na hutafanya wasiwepo. Wasio na shukurani hawatakosa kuwepo, wasaliti hawatakosa kuwepo, wanaokuchukia hawatakosa kuwepo, wanaokubeza hawatakosa kuwepo, wanaokudhulumu nao hawatakosa kuwepo, utakaowakopesha wasikulipe hawatakosa kuwepo, watu ambao watafanya kila aina ya mambo ambayo yatakufanya maisha yako yawe maumivu au yawe katika hali ya kukosa raha. Wapo, wapo, hawataacha kuwepo. Lakini Yesu akataka tuyatenganishe hayo, jambo ambalo sisi wakati mwingine limetushinda, tunayachanganya yote. Mambo yasiyo ya raha kwenye mazingira tunataka hayo hayo tena tuyafanye yasiyo ya raha nafsini. Yesu alisema nafsi ibaki na amani, hata kama tuna mizigo inayotulemea, hata kama mambo yatusumbuayo yapo, lakini ndani ya nafsi zetu tubaki tuna amani, tubaki tuna raha. Na akasema njia ya kupata raha ni kuja kwake. Ndio maana akasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasema mstari ule wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, nanyi kwa kuwa jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa akasema mimi nimepitia hayo, na ninyi mnapopitia hayo, mimi ni wakati napitia hayo sikuwahi kukosa raha nafsini, na ninyi mnapopitia hayo jifunzeni kwangu, ili mwaone kama ni mambo tu yanawapapasa huko nje, lakini hayana chochote yanachogusa huko ndani mwenu. Watu wakikubeza wawe kama watu tu wanapapasa huko nje, lakini kwa ndani kabisa nafsini wawe hakuna wanachogusa wala hakuna wanachokifanya. Wanakunyima yale ambayo wewe ulifanya kwa ajili yao, wao wasifanye kwa ajili yako. Wawe kama ni watu wanakugusa gusa tu huko nje, lakini hakuna kabisa wanachofanya nafsini mwako. Nafsini mwako panabaki pana raha, panabaki pana amani, kwa sababu hapana mahusiano yanayotokea kwenye mazingira yako yasiwe ndio hayo hayo tena unayahamisha yanaingia nafsini mwako, yanayotokea kwenye ulimwengu wako wa kazini, kwenye ulimwengu wako wa biashara, kwenye ulimwengu wako wa mahitaji, mambo unayoyahitaji yasiwe kabisa yana mahali yanapata nafasi ya kupenya na yakatokea tena na ndani ya nafsi yako. Nafsi yako iwe kabisa haina uhusiano na mambo yanayotokea huko nje kwenye ulimwengu unaokuzunguka na watu wanaokuzunguka na matendo wanayoyatenda, mengine wanatenda kinyume chako, wanaokutukana, wanaokuchukia, wanaokudhurumu na mambo mengine kama hayo, wanaokusaliti na mambo mengine kama hayo, wasiwe kabisa na mahali wanagusa kwenye nafsi yako. Nafsi yako iwe na raha, na njia ya kufanya hivyo Ni Yesu. Yesu alimtukana, lakini nafsini mwake hapakubadilika chochote. Alibaki ana raha nafsini mwake na ana misheni yake na amejielekeza kwenye misheni yake, yuko focused kwenye misheni yake. Hakuna kilichobadilika kwenye nafsi yake, eti kwa sababu kuna watu wamemkataa, eti kwa sababu kuna watu wamemwita Beelzebuli, mkuu wa pepo. Haikubadilisha utumishi wake wala huduma yake wala ujasiri wake kwa misheni aliyotumwa na Mungu. Waliomwita kwamba ni Msamaria tena ana pepo, wala hakuna kitu walibadilisha. Waliotafuta kumuua, wengine wakamshika kabisa, wakampeleka, wanataka mtupe juu ya kilima. Hawakubadilisha ndani, ndani mwake alibaki ana raha na nafsini, na misheni yake ya kuokoa haikubadilika kwa sababu kuna watu wamekataa au wamemkataa, waliomwita adui wa Mungu kwa sababu walidhani anakiuka Sabato, wakamwita yeye ni adui kabisa wa Mungu, wala hakikubadilisha chochote kwenye misheni yake. Waliomwita, waliotaka kumchonganisha na Kaisari, wakamwita si rafiki wa Kaisari, wala haikusaidia chochote kwa sababu yeye ana mission. Watu walikuja wakamtaka kuchonganisha na Kaisari, wakasema, je, ni halali kumlipa Kaisari kodi au si halali? Wote walikuwa wanatafuta namna gani wamkosanishe na kumchonganisha na Kaisari na utawala uliokuwepo. Yesu jambo hilo halikumdhuru kabisa ndani ya nafsi yake. Nafsi yake ilibaki salama. Ana misheni moja, ana dhima moja, kwamba yeye amekuja ni Mwokozi. Ataendelea kuhubiri, atasema neno la Mungu, atasema Injili na atatangaza ufalme wa Mungu, na hakuna kinachobadilika kwamba watu wanamkubali au wanamkataa. Haikubadilisha chochote kwamba watu wanashukuru kwa anayoyatenda au hawashukuru. Haikubadilisha chochote katika utendaji wake, haikubadilisha chochote katika upendo wake, haikubadilisha chochote katika uaminifu wake kwa Mungu na kwa watu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akasema hivi kwamba katika mazingira yenu yakiwepo mambo ya kuwalemea, yakawepo mambo ya kuwakosesha raha, jifunzeni kwangu, muweni wapole na wanyenyekevu wa moyo. Hiyo itawasaidia kuendelea kuwa na raha nafsini, hata kama huko nje mambo si salama. Ndio maana mwimbaji mmoja akatunga wimbo akasema, nionapo amani kama shwari, au hata ninapoona shida, katika mambo yote Kristo umenijulisha kwamba hayo yapo, na kwa sababu hiyo mimi ni salama rohoni mwangu. Unajua, unapopata raha nafsini mwako, raha ya nafsini ndio usalama wa rohoni. Raha ya nafsini ndio usalama wa roho ulio nayo, ya roho yako. Rohoni mwako kunakuwa salama kwa sababu nafsini mwako kuna raha. Nafsini kukikosa raha, hata kiroho hauko salama. Hapo ndipo watu wanapoanzia kuacha wokovu, kwa sababu rohoni si salama, maana nafsini kumekosa raha. Hapo ndipo watu huanza kuacha huduma, kwa sababu walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini kwa sababu kwenye mazingira hapo nje mambo yametokea, halafu yale mambo wakayapa nafasi, yakaingia nafsini, yakaikosesha raha nafsi. Matokeo yake nafsi inapokosa raha, wanakosa nguvu tena za kuendelea kumtumikia Mungu, wanaacha huduma, wengine wanahama hata makanisa, si kwa sababu yaliyotokea ni makubwa, ila ni kwa sababu waliyafanya badala kuwa ya nje, wameyaingiza moyoni mwao, na kwa sababu hiyo nafsi yao ikakosa raha na roho zao zikachafuka, zikaharibika. Roho inaharibika, roho inakosa amani, na roho inatengana na Mungu na kumkosea Mungu inaporuhusu nafsini kukose raha. Nafsi yako ikose raha, nafsi yako isiridhike, nafsi yako isifurahi. Kwa sababu hiyo akasema mtapata raha nafsini mwenu, mkijifunza kwamba mambo yanayotokea nje si lazima yawe ndani. Na kwa hiyo raha ya nafsini si lazima ilazimike kuwa ndio raha ya mazingira yanayokuzunguka. Mazingira yanaweza siwe na raha, lakini nafsini kukawa na raha.
na rohoni kukawa na amani. Mazingira ya nje yanaweza kachafuka kabisa, yakawa mabaya na magumu, lakini si lazima kwamba hayo ndiyo ya sababu ya kukosa raha nafsini na kukosa amani na kukosa usalama rohoni. Mambo hayo ni mawili tofauti na ni umbali mrefu kutoka nje kwenye mwili na kwenye mazingira hadi kufika nafsini na rohoni ni safari ndefu sana, na kuna vingine kutegemea na jinsi ambavyo wewe umekaa havitakaa vifike kabisa. Ni mbali mno, ni mbali mno. Kuna maumivu hayatakaa yaingie nafsini wala rohoni, yataishia nje, yataishia kwenye macho na kwenye masikio na kwenye ngozi, hayataingia nafsini wala hayataingia rohoni kabisa. Kuna aibu na fadhaa au aibu pamoja na mashutumu yataishia nje, yatakuwa kama yanapapasa, kama upepo unaopita kwenye mwili na kwenye nguo, haupenyi kabisa ukaingia rohoni. Upepo ukivuma nje na ukakaa kwenye upepo, mahali pana upepo nje, ule upepo hakuna namna yoyote una uwezo wa kuingia nafsini wala rohoni, lakini unausikia nje na nguvu yake unasikia nje, lakini huko ndani rohoni hata hapajui wala hapasikii kabisa kama kuna upepo unavuma nje. Kwa namna hiyo hiyo, kuna vitu havitakaa vifike rohoni mwako, kwa sababu rohoni kwako ni mbali kutoka nje kwenye mazingira yako na kwenye mwili wako. Vitaishia kwenye masikio, vitaishia kwenye mdomo, vitaishia kwenye macho, havitapenya viingie rohoni, kwa sababu ni salama rohoni mwako na nafsini mwako kuna raha ya Kristo Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kutambua kwamba salama ya nafsini si lazima iwe salama ya mazingira. Mazingira kunaweza kuwa si salama, lakini nafsini ni muhimu kubaki salama katika jina la Yesu. Baba mwema, naomba nikushukuru kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo na wote ambao umewajalia kuufuatilia. Najua kuna watu umewaponya kabisa kwa ujumbe huu. Wape neema ya kubadilika sasa na kurudi kwenye nafasi zao walizokuwa wanataka kuziacha, kwa sababu rohoni na nafsini hapakuwa salama kwa sababu ya mazingira yaliyotokea kwenye mazingira. Baba, asante kwa uzima na uponyaji huu katika jina la Yesu, amen. Amen. Jamani, Mungu awabariki. Mungu ni mwema. Hebu tembea katika wema wa Bwana katika siku ya leo. Amen. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi.